Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukajiangalizia matatizo yako wewe mwenyewe. Sawa sawa, unaweza ukajiangalizia matatizo yako wewe mwenyewe. Naomba unisikilize kwa umakini kabisa. Unachotakiwa kujua, namba hizi ziko tano ambazo unakwenda kuzitumia. Jambo, namba zenyewe ni zipi? Tafuta maharage ama mahindi mengi kidogo, kiasi kwamba unaweza ukashika mkononi kama hivi pap, fungu fulani. Ukipata lile fungu la maharage hilo, liweke chini, jaribu kujiulizia, je, mimi nimefungwa au sijafungwa? Mimi nimerogwa, labda mwilini kwangu kuna uchawi au hakuna uchawi? Au mimi nataka nioane na fulani, ndoa yetu itakuwa ya kheri? Kwa hiyo unaweza ukajiangalizia matatizo yako wewe mwenyewe. Sasa nini unatakiwa kufanya? Chukua yale maharage ama nafaka zingine zenye uwezo kuhesabika kwa urahisi, chukua nyingi kama mkono hivi, utanuizia zile maharage ama zile mahindi zako, mapunje zako za mahindi. Ukimaliza pale, zimwage chini tu, mwaga hivi pap, kisha ziweke mafungu 9 9. Chukua 9 moja weka pembeni, 9 ya pili weka pembeni. Chukua usichukue mengi ama mengi huko, chukua tu kiasi kwamba wewe uweze kuhesabu. Basi weka nia yako, afu weke mafungu 9 9. Unaweka mafungu 9, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hata matano, hata sita. Alafu kisha angalia zile ambazo zilizopatikana. Ikibaki fungu moja ambayo halina mwenzie, 9 zote zikawa zimetimu, ila likabaki fungu moja, jambo lako lolote unaloliomba haliwezi kufanikiwa. Ukiomba labda utaoa, basi itakuwa ngumu sana kuoa. Hata kama mtaoana, basi kutakuwa na changamoto tu, mtagombana gombana, masuala mengine hayo yatakuwa ni changamoto. Lakini inawezekana wewe na mtu unaishi naye miezi 6 na mwaka labda hivi, unasikia anataka kuoa, anafanya hivi, lakini kapanga hivi kapanga kile, hakuna kinachoishia. Basi ukiona limebakia namba moja, namba moja ni namba ya mkosi, namba ya kifungo, namba yenye shida kila aina. Kwa hiyo hapo ujue hamtaweza kudumu ama hamtaweza kutengeneza chochote. Lakini vile vile kama uliomba labda, je, kwenye mwili wangu mimi kuna kifungo? Basi ukaona imebakia namba moja, ujue kuna kifungo kweli, na hicho kifungo ni kizito. Lazima upambane, ujue jinsi gani ya kuweza kukijiokoa. Lakini uliomba labda safari hii nitafanikiwa, utaenda utarudi, uenda usiende, au kama utaenda basi ujue utapitia mitihani mingi sana. Hiyo ndio namba moja. Kwa hiyo ujue namba moja ni mkosi, namba moja ni zohari kabisa. Kiingia namba moja ujue ameingia kiumbe mbaya katika lilo uliloliuliza. Ukapata namba mbili, ujue jambo lako uliloliuliza lina heri. Kama ulijiuliza je, mimi na kifungo, ujue hauna. Kama ulijiuliza mimi nitaoa, ujue utaoa bila shida. Yani heri inashika namba mbili inashika heri tu. Kama ulisema mimi labda na uchawi mwili wangu, ukakuta nafaka zako zikabaki mbili, furahi, endelea kumomba Mwenyezi Mungu akujalie. Lakini namba tatu, ukikuta imeingia namba tatu, kama uliuliza jambo la wenye kutokea halitatokea, na kama litatokea basi litakuja kuwa na mtihani, kwa sababu namba tatu inasimamiwa sana na Atwaridi. Namba mbili sikutaja ni Dhuhurati. Kwa hiyo na jambo la kheri, mapenzi, kama umeulizia ndoa, mtaoana na mtapata maisha tu mazuri na mtapendana wote wawili, mnaelewana. Lakini namba tatu ni namba inasimamiwa na Atwaridi, ambayo kama utaenda basi utapitia changamoto nyingi. Huenda unaweza ukafika salama na ukarudi salama, ila usifanikiwe. Au kama uliomba una maradhi, basi una maradhi kweli, lakini maradhi yako yana changamoto nyingi sana. Huenda yakawa ya kishirikina yapo, ya kijini yapo. Atwaridi anatumia sana ni Jumatano. Kwa hiyo yeye inawezekana ndani yako kuna uchawi wa kijini au una majini kwenye mwili wako. Kwa hiyo kufanya solution ya jambo lako kidogo linahitaji utulivu na muda wa kutosha. Lakini ukapatikana namba 4, Basi ujue jambo lako linaweza likafanikiwa ama lisifanikiwe, isipokuwa kwa juhudi zako wewe mwenyewe. Hii itakwenda kuinasimamiwa na kamari ambayo hii inasimamiwa sana na Jumatatu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyokusudia, inawezekana ukatamani uoe, lakini wewe mwenyewe tu ukajikuta mimi sitaki kuoana na huyu mtu. Sawa. Kwa hiyo namba tatu ni inasimamia sana muulizaji yeye mwenyewe. Kama ulihisi una maradhi, basi kama una kifungo ujue unacho, lakini kifungo chako wewe mwenyewe unaweza ukajifungua, na hata sababu ya kukipata inawezekana wewe mwenyewe labda uleta kukutana na mtu kimwili, usikute wewe yeye ana kifungo, basi umejitakia wewe mwenyewe. Yaani namba 4 inasimamia ni namba ni wewe mwenyewe. Ikibakia 5, sawa, hiyo ni sehemu unahitajika ujue ujizuie sana kusifanye. Kama kibakia 5, basi kama una maradhi, basi ujue maradhi uliulizia maradhi, ujue maradhi yao unayo na ujiepushe sana. Kuna mambo mengi sana unatakiwa uache. So sawa, eh? Huenda maradhi hayo ya yani kama maradhi ni maradhi ambayo unatakiwa ujitahidi sana kujiepusha nao, wanaweza kukusababishia hata maradhi ya kama ulemavu au janga lenye kuendelea. Kama uliluzia safari, jitahidi sana kujiepusha na hiyo safari au jambo, jiepushe, kwa sababu inaweza kukusababishia matatizo ambao yakawa yenye kuendelea na miaka na miaka. Kwa hizi namba zinaenda mpaka ziwe 8. Ikibakia zile 9, basi fungu lako yote ukajikuta umegawanya 9, basi nafsi ya muulizaji ina changamoto. Unajua kuna sio kila mtu anaweza akaenda hivyo. Kwa hiyo zimebakia hapa 6, 7 na 8. Sawa sawa, eh? 6, 7 na 8 ndio namba ambayo tutakwenda kufundishana katika somo la pili. Kwa hiyo hivi ni utabiri wa kujitabiria wewe mwenyewe ndugu yangu katika imani, lakini ndugu yangu katika Nadua Online TV. Kwa hiyo nikusihi usubscribe, usikose vitabu vya Mwalimu Libuka mbalimbali, uende kupata madini. Kwa hiyo namna ya kujitabiria wewe mwenyewe. Unaweza ukajitabiria jambo lolote, hata kama mpira hapo unaweza ukatabiri ukaona kwamba huyu inashinda ama ishindi. Sawa sawa, eh? Ukiona hivi itatokea hivi, ukiona vile itatokea vile, ni wewe mwenyewe tu namna gani unatakiwa kufanya. Kwa hiyo nikusihi subscribe na Nadua TV, lakini usikose vitabu vyangu, na kwa wewe ambao uko mbali unaweza kuvipata vitabu hata kwa njia ya PDF, lakini una matatizo na maswali, umekimbiwa, una maradhi, unaweza ukanitafuta nikakupa maelekezo jinsi gani unaweza tukasaidiana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.